Naam, mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, karibu tujadili machache ambayo yametufikia mezani kwa muda huu. Karibu sana, endelea kuwa nasi. Kama bado hujabonyeza neno subscribe, bonyeza sasa ili usipitwe na zile update ambazo tunaziweka hapa mjini YouTube. Usisahau ku turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pindi pale tutakapoziweka. Ishu iliyotufikia mezani mpaka sasa ni kuhusiana na mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, winga machachari kweli Hassan Dilunga, HD mwenyewe. Bwana, kuna taarifa ambazo zinasambaa kwamba Hassan Dilunga ameachana na Simba Sports Club rasmi. Licha ya mshikaji kuwepo Simba kwa kipindi kirefu na alipata majeraha ya muda mrefu, na kipindi chote cha majeraha ya Hassan Dilunga inasemekana Simba Sports Club walikuwa wanamtibu ambapo ilikuwa ni nje ya mkataba wake. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanamsaidia. Huenda tetesi hizi za Dilunga kuondoka Simba Sports Club zikawaumiza zaidi ya mashabiki wa Simba Sports Club. Sisi hatujui, lakini huenda ikawa kitu kama hicho, kwa sababu ametibiwa na timu takriban msimu mzima hajaonekana uwanjani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna picha ambazo zinasambaa zikimuonesha Hassan Dilunga akiwa na amevalia jezi ya JKT. Kwa hiyo huenda amejiunga na timu hiyo ambayo imepanda daraja msimu wa 2022 2023 kwa ajili ya na itaanza kucheza ligi kuu rasmi 2023 2024, na hizi hapa ndizo picha zenyewe. Naam, ni matumaini yangu umeziona picha. Ni wazi kuwa huenda amejiunga JKT Tanzania Football Club. Kwa hiyo huenda timu hii ambayo imepanda daraja msimu huu, kwa hiyo huenda imemwekea dau kubwa, ndiyo maana akaamua kuachana na Simba Sports Club na kuelekea kule JKT Tanzania. Ikumbukwe Hassan Dilunga alipewa mkataba mapema sana na Simba Sports Club ili ausaini kisha aukabidhi, lakini ikapita muda bila kuukabidhi. Kwa hiyo huenda haya ndiyo matarajio yake, ama huenda hiki ndicho alichokuwa anakisubiria, ndio maana alichelewa kusaini mkataba huo wa Simba. Mpaka wakati mwingine, na hii ni Dollars TV. Bye bye.